Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo Isaya ya 60 ilikuwa inaongelea kuhusiana na habari za ufalme wa mbinguni na nini kitafanyika kwenye ufalme wa mbinguni. Biblia tu haikuambii kuna ufalme wa mbinguni, inakuambia pia na nini kitakuwa kinafanyika kwenye ufalme wa mbinguni. Wewe tu unatakiwa uwe na macho wa kuona, kwa sababu watu wengi ni vipofu, hawataki hata kusoma. Unaona? Wewe umekalia kila siku unapita Insta tu, mwanaume mzima. Unaona kwamba wewe na Insta tu unaenda kuangalia makalio kule Insta. Wewe utakula makalio wewe? Unaona? Hauna hata muda wa kupitia kidogo ukasoma ukaona Biblia inaongelea nini kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa hivi. Umekalia kupita Facebook muda wote, japokuwa kila mtu anaingia Facebook, hatuwezi kukataa. Instagram muda wote, wewe na Gigimane, wewe na Gigimane. Gigimane atakuletea hela wewe. Ndio maana Yahawashai katika umri wa miaka 12, kwa sababu kulingana na Biblia au Israeli mtu unakuwa mwanaume katika miaka 12. Kipindi Joseph na mama yake Yesu Mariamu wameenda Yerusalemu kwenye sikukuu, kwenye kuhesabiwa, kwa sababu ilikuwa ni sheria kwa Wayahudi kwenda Yerusalemu kuhesabiwa. Kwa hiyo kama kuna mtoto mpya kwenye familia mnampeleka akahesabiwa, akaingizwa kwenye ile registry, au kwa leo mnaita sensa. Sasa mama Maria na Yosefu walipokuwa wameenda Yerusalemu wakiwa na mtoto yule Yesu, walipofika kule, tazama, wakati wanarudi Yesu hayupo. Tafuta tafuta tafuta, wakakutana naye wakamuuliza, je, kwa nini watutendea hivi? Yesu akawajibu rahisi, akawaambia, hamkujua nalitakiwa niwe katika nyumba ya Bwana? Au ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza inakwambia I was about my father's business. Huo ndo mwanaume anatakiwa uwe. Au ngoja tusome kitabu cha Maombolezo hapo kidogo. Tusome kitabu cha Mhubiri 12:12, anakuambia tena ni kitabu cha Mhubiri 12:13, nakwambia hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa Bwana anakuambia kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Wewe unasema kwamba Bwana, mimi siwezi nikalala na mke wa mtu. Mimi kama mimi, haijalishi kwamba kwa sasa hivi hapa duniani huo ndio ufahari wa watu, lakini mimi kama mimi siwezi kufanya hivi. Mimi kama mimi siwezi kuiba. Wewe kama wewe, hakuna mchungaji ambaye atakuja kutembeza akwambia bwana usiibe hapa nini. Wewe kama wewe. Na hiyo inakuja kwa wewe kumwogopa Mungu, kwa sababu siku hizi watu hawaogopi Mungu. Siku hizi watu hawataki kusikia kuhusiana na habari za Mungu kabisa. Unaona? Kwa hiyo sema kazi kubwa ya mwanaume si wewe kupita Instagram ukaangalia matako huku, ukaangalia huku, ukapita Facebook ukaangalia huku, ukaangalia huku, umbea leo kuna nini? Mpaka kuna yale majinga mengine nakwambia mimi Tanzania sihami kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya umbea. Kwamba swala la kwanza la kumjua mbea ni utakapoona ameposti kwamba mimi Tanzania sihami kabisa, kwamba huyo ni mbea. Unaona?
Kwamba imefika sehemu kwa wanaume wa sasa hivi, imefika sehemu mpaka wadada sasa wanasema siku hizi jamani, wanaume ni wambea. Hiyo ni aibu. Kwa sababu ya hii mitandao. Wewe umekaa Facebook muda mzima unaangalia umbea, tunadhani kichwani kutatoka nini? Utumbo. Mara sasa hivi imefika sehemu mtu anakufa, mwanaume mzima anaanza kulialia, unalia nini? Wewe unataka afe nani? Kwa hiyo tuendelee. Tulikuwa tukiongelea kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni na unyakuo na kila kitu. Na sasa hivi tutarudi kwenye Isaya 60. Isaya 60 nitarudia 60:11, nakwambia malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea wana wa Israeli kwamba malango ya Yerusalemu hayatafungwa usiku na mchana, ili mataifa wapate kukuletea utajiri. Mataifa wapate kukuletea utajiri. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni maana yake halisi itakuwa ni wana wa Israeli watakuwa wanatawala Yerusalemu kutoka pale Yerusalemu, na mataifa wengine watakuwa wakiwatumikia. Sasa hili linaleta mkanganyiko na swala la kwamba Mungu ameandaa, kwa mfano kama Biblia inavyosema Mungu amewaandalia makao, atakuja kuwachukua ili alipo na nyinyi muwepo. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaleta mkanganyiko kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani, lakini kwa nini Biblia inakuambia kwamba atakuja kuichukua kanisa ili huko aliko na sisi tuwepo? Kwa hiyo twende kwenye Ufunuo wa Yohana 21 ili nikuthibitishie kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Ufunuo wa Yohana 21 kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kisha akaona mbingu mpya na nchi mpya. Unapoongelea nchi unamaanisha nini? Unamaanisha ardhi na watu wanaokaa ndani ya hiyo ardhi. Tuendelee, anakwambia kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kwa hiyo hii dunia unayoiona itapita, nchi mpya na mbingu mpya zitakuja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii dunia itakuwepo na wanaokaa kwenye hii dunia watakuwepo. Kitakachobadilika ni mfumo. Ndio maana nakwambia nikaona nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo hiyo inamaanisha baada ya mambo yote kuwa yamefanyika. Unaona? Baada ya mambo yote kuwa yamefanyika. Nitarudia kusoma. Anakwambia kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Anakwambia kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kwa hiyo hii tunayoishi sasa hivi, hii ni mbingu. Unaelewa? Na hilo neno mbingu kwa Kiingereza linamaanisha dominion. Kwa hiyo hii mbingu inayoongelewa hapa si mbingu mawingu unayoona, inayoongelewa hapa hii ni ela au utawala. Kwamba ule utawala wa kwanza umepita ambao ni utawala wa Rumi. Utawala mwingine tu utakuja ambao ndio utakuwa unaitwa ufalme wa mbinguni, ambapo wana wa Israeli watakuwa wanatawala. Sasa swala la unyakuo hapo linaingiaje? Kwamba unyakuo ile ni mpito kutoka kwenye dunia ya zamani kwenda kwenye dunia mpya, au wazungu wanakuambia transition. Au ukienda kusoma kwenye kitabu cha Sira anakuambia ufalme utakuwa translated kutoka watu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine. Ile translated ndio hiyo kipindi cha mpito ambacho nakiongelea, ambao inaitwa ni unyakuo. Na lengo tu la unyakuo ni moja, kwa sababu wakati wateule watakuwa wananyakuliwa, hapo hapo ndio uharibifu wa huu utawala tunaoishi utakuwa unatokea. Kwa hiyo wale wateule watanyakuliwa, wataenda aliko Mungu kwa muda mfupi. Ndio maana Biblia inakwambia bado kitambo kimoja mtaniona. Yesu anakwambia baafu hamtaniona tena, kwa sababu narudi kwa Baba. Kwa hiyo wale wateule watanyakuliwa, wataenda kukutana naye mawinguni kwa kipindi cha mpito.
Unaona? Watu angalie. Kwenda kwenye Ufunuo 3:12. Ufunuo 3:12. Ufunuo wa Yohana 3:12 nakwambia, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika jina lake, jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni. Kwa hiyo anakwambia Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni. Hii itakuwa ni baada ya unyakuo. Hiyo ni point ya msingi hapo, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria baada ya unyakuo wao wataenda kuishi somewhere kwenye magorofa yameandaliwa. Biblia inakwambia katika Ufunuo wa Yohana 3:12 anakwambia, natazama nikaona Yerusalemu mpya ikishuka. Hii Yerusalemu inayoongelewa hapa sio majengo, ni watu. Kama tulivyosema kwenye Isaya 60, Yerusalemu inamaanisha ni watu kabla haijawa sehemu. Kwa Kiingereza tunasema it is a people before it was a place. Hauwezi ukawa na Yerusalemu bila kuwa na watu. Ni sawa na hauwezi ukawa na Tanzania bila kuwa na Watanzania. Ndio maana ukirudi nyuma kwenye historia, kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakuwa na watu, yalikuwa yanaitwa no man's land, sehemu isiyokaliwa. Ili sehemu iweze kuitwa nchi ya Tanzania, lazima kuwepo na Watanzania wanaishi. Kwa hiyo hii Yerusalemu inayoongelewa hapa, hawa ni watu. Nakwambia, natazama nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Hiyo ni baada ya unyakuo, au wazungu wanaita rapture. Kwa hiyo hao wana au wateule wa Israeli watashuka kutoka mbinguni kuja kutawala dunia. Hiyo tunaikuta kwenye Ufunuo wa Yohana 2:7, 2:27. Anakuambia naye, tuanzia 20, anakuambia na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Unaona? Anakwambia naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Kwa hiyo hapa tunaona ni kitu kinaitwa the governing board of the kingdom of heaven. Ambao watu wanadhani tu kwenye ufalme wa mbinguni utakuwa unaimba mapambio. Kwanza hiyo kwenye Biblia haipo. Utakuwa unaimba mapambio, unainama. Kama kuna wapumbavu wengine wanakuambia unainama miaka 1000 alafu unainuka, hiyo hamna. Biblia inakwambia hapa wale watakaoshinda mpaka mwisho watapewa mamlaka kwa mataifa. Kwa hiyo inamaanisha kwenye ufalme wa mbinguni kutakuwa na mataifa kama unavyoyaona. Sio hivyo tu, watapewa mamlaka ya kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu mataifa bado watakuwa wanatenda dhambi kama sasa hivi. Kuna mijitu hapa itakuwa inataka kuwa mashoga bado, kama mnavyoendelea sasa hivi kufanya. Unaona, kuna mijitu itakuwa inataka yafunge ndoa za jinsia moja. Hapo ndiyo concept ya fimbo ya chuma inakuja, au wazungu wanaita the scepter of rulership, or the rod of iron, kama ile aliyokuwa nayo Mfalme Suleiman. Wanaita the scepter of rulership or the rod of iron. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia he will govern, he will rule the nation with a rod of iron. Unaona, ukienda kuangalia kwenye translation ya hiyo rod of iron, kwa sababu Biblia hai exist kama ilivyo. Biblia ilikuwa imeandikwa katika Kigiriki. Ukienda kuangalia kwenye Kigiriki ile kwamba atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, kwa Kiingereza inamaanisha atawachunga mataifa kwa hasira. Huyo ndio Yesu. Hawa watu wanadhania kwamba Yesu atakapokuja mara ya pili atakuja kucheka na kuimba hosana hosana. Biblia inakwambia atakuja na fimbo ya chuma kuwachunga mataifa, sababu kuna mijitu itakuwa inataka iendelee kuwa mijizi. Unaona hayo majamaa yanayopiga hela huko BOT. Kuna watu tu watataka waendelee kuwadhulumu wajane, kupiga hela BOT na ujinga kama huo.
Kuna watu watakuwa wanataka waendelee, wanakuja tu hapa Afrika wanachukua kama wazungu wanavyofanya kule Kongo. Wanakuja tu hapa Afrika wanachukua mali zote afu wanaondoka. Unaona, wanakuja tu hapa wanachukua mali zote wanaondoka. Haitakuwa hivyo. Anakwambia nitarudia, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Na ndipo hapo sasa ile swala la mataifa kupeleka utajiri wako kwa Israeli. Kwa Kiingereza tunaita substance, utajiri, dhahabu, vitu vya thamani, kama ilivyokuwa tu kwa Mfalme Suleiman. Sema itakuwa zaidi sasa hivi, na kama Mfalme Suleiman ni Yesu katika reincarnation, au tunasema ni ongofu. Unaona? Anakwambia nitaendelea, anakwambia kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia. Hapo ndipo inakuja ile fimbo ya chuma sasa. Ufalme wa mbinguni ukiwa hapa duniani, alafu kuna watu watakuwa hawataki kufanya kama Yesu alivyokuwa anataka. Kwa mfano ukienda kusoma Luka ya 19. Luka ya 19, Yesu aliwaambia wale wasiotaka kunitumikia walete hapa wachinjwe mbele yangu. Hiyo itatokea kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu hatakuja kutawala kwa diplomasia kwamba tuweke vikao tukutane UN, mataifa wawakilishi 18, tuwe hapa UN tukutane, tusome mijadala, tusome sheria, tuweke sheria za kutokukata miti au kuharibu ardhi, tukutane UN, sijui tukutane G20, G8, sijui G7, tukutane G7, tuweke vikao kwamba jinsi namna gani ya kuishi na wanyama, au tuweke sheria za jinsi ya kutunza wanyama. Itakuwa ni wazungu wanakuambia do or die. Do or die. Ehe. Kuna point nyingine wao wanakuambia kwamba dunia itaangamizwa. Mtu akikwambia dunia itaangamizwa, muulize dunia gani unayoongelea, sababu kuna aina nyingi za dunia. Nitasoma kutoka kwenye Mhubiri wa kwanza 4, anakuambia kizazi huenda kizazi huja, nayo dunia hudumu milele. Kwa hiyo Biblia inakwambia kizazi huja kizazi huondoka, nayo dunia hudumu milele. Hiyo inamaanisha nini? Everlasting. Kwamba wanakuambia huko kanisani kwamba hii dunia itaangamizwa. Dunia inayoongelewa hapo ni dunia gani? Dunia inayoongelewa pale ni kwa Kigiriki tunasema ni eon, ikimaanisha ni utawala. Lakini dunia hii unaokanyaga hii haiangamizwi. Ndio maana Mhubiri 4 anakwambia dunia hudumu daima. Anakwambia kizazi huenda kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Anakwambia kwamba dunia inadumu daima. Unaona? Kizazi huja, kizazi huenda, nayo dunia itadumu daima. Kwamba anamaanisha utawala unakuja. Utawala unaenda. Kwa hiyo turudi kwenye kitabu cha Isaya 60. Anakwambia kwa kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamizwa, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Kwa hiyo kutokana na mimi kusoma haya maandiko, haionekani kwamba Ufalme wa mbinguni utakuwa ni diplomasia kama unavyoona hakuna kitu kinaitwa demokrasia kwenye Biblia. Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu kuna demokrasia. Unaona? Haya mambo ya demokrasia ni masuala ya magharibi tu. Sijui ukichagua viongozi kwa demokrasia mkapata maendeleo, maendeleo yako wapi? Watu wanaendelea kupiga hela huko BOT, wewe umekaa huku Mbeya. Maendeleo yako wapi hapa? Ukipata kiongozi mzuri, mlipata kiongozi mzuri yuko wapi sasa hivi? Ndio maana unaambiwa neno la Mungu linadumu daima. Kiongozi anakuja, kiongozi anaondoka, hata wewe utaondoka, utakufa. Unaona? Lakini neno la Mungu tunaongelea toba. Toba inadumu daima. Miujiza inakuja na kuondoka, lakini neno la Mungu linadumu daima. Gwajima anakuja na kuondoka. Abiudi anakuja na kuondoka. Mwamposa anakuja na kuondoka, lakini neno la Mungu linadumu daima. Ambalo neno la Mungu ndio ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia the kingdom is within, kwamba ufalme wa Mungu upo ndani yako, kwamba ufalme wa mbinguni uko ndani yako. The kingdom is within. Kwa hiyo tunaendelea nakwambia, na wana wa watu wale waliokutesa. Kwa hiyo tunaongelea kutoka katika utawala wa Rumi, sababu hata Yesu wakati anahubiri hapa duniani Yerusalemu ilikuwa inatawalwa na Warumi. Ndio maana Yesu alipofufuka tu akakutana na wanafunzi wake, swali la kwanza walimuuliza, unaturudishia lini ufalme wetu? Kwa hiyo ufalme wa mbinguni sio wa kila mtu, ni wa wana wa Israeli. Ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu swali la kwanza wakati anafufuka, unaturudishia lini ufalme wetu? Na hilo swali lilitokana na kwamba kipindi hicho wana wa Israeli bado walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Ndio maana wanafunzi wakamuuliza Yesu kwamba unaturudishia lini ufalme wetu? Swali la kwanza kabisa hilo. Swali la kwanza kutoka Yesu kufufuka kwamba unaturudishia lini ufalme wetu? Akamwambia, na wana wa watu wale waliokutesa wanakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau wanajiinamisha hata nyayo za miguu yao, nao watakuita mji wa Bwana, ambao ni Yerusalemu, au tunasema Yerushalayim, au mji wa amani. Maana Biblia inakwambia wana wa Israeli watakapokuwa wanatawala watakuwa wanatawala kwa amani. Au tunasema kwamba kama vile Mfalme Suleiman alivyokuwa anatawala, ndio maana Mfalme Suleiman by default ni Yahawashai. Hiyo tunaita reincarnation, ambapo Mfalme Suleiman alipokuwa anatawala tulipata miaka 40 ya amani hapa duniani. Sio kama wazungu au mabeberu wanavyotawala, wanakutawala kwa fimbo ya chuma. Unaona? Na hivyo hivyo ufalme wa mbinguni ambapo Yahawashai atakuwa anatawala itakuwa ni amani, au watu wanakuambia itakuwa ni peace. Anakuambia na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kuinama, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yao, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, ndicho kinachoendelea sasa hivi hapa. Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa. Kuchukiwa na nani? Na mataifa. Kuchukiwa na nani? Na mataifa. Anakuambia hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa. Hiyo ndio tunaita colonization. Kitu kingine ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye ufalme wa mbinguni, wana wa Israeli watawarudishia yale mataifa waliyofanya, ikiwemo utumwa, unyonyaji, unyanyasaji, ulipaji wa kodi na madeni yasiyoishi. Unaona? Au kwenye Biblia tunaita usually. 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 Tunaposema usually ni madeni ambayo wazungu wanawakopesha hapo hayaishi. Madeni ambayo rais wenu alikuwa anayalipa hayaishi. Wewe unakuta wazungu wanaidai Tanzania deni ambalo likigawiwa kwa kila Mtanzania linakuwa si chini ya 500,000.
Hiyo ndio tunaita usually. Unaona? Ndio maana point ya pili inafuata hapo. Kwa sasa hivi kwa Afrika ni ngumu sana kutoboa, hata mchague kiongozi gani. Kwa sababu ukiangalia tu Tanzania deni tunalodaiwa huko nje utashangaa mwenyewe. Ni sawa tu na mtu anapokudai mtaani, utatoboaje sasa? Wewe unadaiwa deni la 500,000, alafu mshahara wako ni 100,000. Unatoboaje? Unaona? Hakuna kutoboa hapa, na deni linazidi kukua kila siku. Mtoto anayezaliwa leo asubuhi anadaiwa zaidi ya 500,000. Leo pale Meta nenda, watoto wangapi wamezaliwa? Wote wale wanadaiwa na mabeberu. Ndio maana ni ngumu sana kutoboa. Unaona? Mabeberu wako juu yenu na wana nguvu kuliko nyinyi. Na hawa mabeberu wamepewa hii power na Mungu. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma Warumi wa 13, ukienda kusoma Warumi wa 13, Warumi wa 13 inaelezea mamlaka zilizowekwa hapa duniani. Unaona? Warumi wa 13 inakuonyesha kwamba Mungu anaweka mamlaka hapa duniani, na mamlaka iliyopo sasa hivi ni ya wazungu. Wewe unadanganya una uhuru, una uhuru gani wewe? Na uhuru utoe wapi? Unapoongelea uhuru kwa Kiingereza tunasema ni sovereignty. Unakuwa unajiweza. Hata wewe unapokuwa unaishi na mzazi wako ukataka uhuru kutoka kwa mzazi wako, mzazi wako anakuuliza swali moja tu, unajiweza kiuchumi? Na wazungu wanaulizeni swali moja, nyewe wa Tanzania mnajiweza kiuchumi? Mna madeni mangapi mnadaiwa na wazungu hapa? Alafu unajisema uko huru, uko huru wapi? Tunaishi kwenye ukoloni mamboleo kama ulikuwa hujui sasa. Mabeberu wanawadai hii kwa riba, wanawakopesha madawa ya ukimwi. Unaona, wewe unajua dawa moja la ukimwi linauzwa shilingi ngapi? Dawa moja, dozi moja ya ukimwi inauzwa zaidi ya milioni 2. Wewe unaweza kununua hiyo? Kwa hiyo madawa ya ukimwi yote yanayokuja unaenda kupata bure, yanakuja kama msaada. Yakija kama msaada, nyewe mnadaiwa pesa. Alafu unasema uko huru, uko huru, uko huru wapi? Yaani kwamba uko huru, uko huru wapi? Kwa sababu mna jeshi. Mna jeshi ndio wasema mpo huru. Mna jeshi la nchi. Kwamba mna jeshi la taifa. Hata ukienda zamani huko nyuma, wakati Rumi inatawala dunia, walichokuwa wanakifanya, kwa mfano wakija kuitawala Tanzania hivi. Unaona, walichokuwa wakija kuitawala Tanzania wanachokifanya, wanawaachia jeshi lenu. Wanawaachia jeshi lenu, lakini wanaweka kitu kinaitwa garrison. Kwa Kiswahili garrison walikuwa wanaweka kambi ya jeshi. Kwa sasa hivi mabeberu wanaweka kitu tunaita ambassador, balozi. Yule balozi, unaona balozi wa Marekani anaweza akawa na nguvu kuliko hata rais wako. Sijui unaelewa? Hiyo ndio moja kati ya alama kwamba bado unatawaliwa. Kuna mabalozi hapa, mabalozi wa nini? Tunahitaji mabalozi sisi? Eh? Kwa hiyo ukienda kusoma Warumi ya 13 inakwambia Mungu anaweka mamlaka hapa duniani. Anayetawala dunia sasa hivi ni mzungu. Ndio maana Mwarabu kule hawezi kukohoa. Unaona? Mwarabu hawezi kukohoa. Wamarekani hapa duniani wana kambi za jeshi ukitoa Marekani zilizoko nje zaidi ya 200. Hao ndio wanatawala dunia. Ndio maana wakitaka kuua rais yoyote wanaua, hauwezi kufanya kitu chochote. Hiyo ndio maana ya kutawaliwa. Wewe unaweza kusema tunajitawala kwa sababu tuna jeshi. Sawa, una jeshi, lakini jeshi lako litafikia hata. Yaani kwamba Marekani wakiamua sasa, nyinyi wa Tanzania mmegoma, mna jeshi lenu, wanatuma tu ndege za kivita mbili zinawatosha, mbili tu. Unaona, mbili tu zinawatosha, zile zinaitwa B-52 bombers. B-52 bombers za Marekani mbili tu zinatosha jeshi zima la Tanzania hapa, hata baki mtu. Unaona? Tunakuja kwenye swala la deni. Madawa yote unayotumia hapa Tanzania ni ya mkopo. Umepewa kwa mkopo. Ndio maana ukienda huko mahospitalini kila kitu kimeandikwa USD. Kwa hiyo huo ndio ubepari. Unaona, mimi nimesoma chuo Mpaka kitanda nacholalia kimeandikwa made in Marekani USD, ikimaanisha ni msaada. Mpaka kondom imeletwa kutoka Marekani. Hapo unasema unajitawala, unajitawala wapi wewe? Ndio maana Libya, Libya kiliwatokea nini Libya? Libya ilifika sehemu wakawa na maisha mazuri kuliko hata baadhi ya nchi za Ulaya. Ndani ya wiki mbili tu Libya wamekuwa maskini kuliko hata Tanzania. Unatawaliwa na mzungu ambao wanaitwa watoto wa Esau kwenye Biblia. Ndio waliopewa mamlaka hapa duniani ya kutawala. Na sio tu kutawala, wanatawala kwa jeuri na hauwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa tunapoenda hapo, nilikuwa najaribu kutengeneza point kwamba tunapoenda kwenye ufalme wa mbinguni kuna watu lazima wawe wanatawala. Unaona, kuna watu lazima wawe wanatawala. Ukienda kusoma kitabu cha Danieli 4:17, Danieli anakuambia Mungu anaweka ufalme mmoja, anatoa mwingine, anaweka huu. Kwa hiyo kama yeye anavyotaka. Na huko tunakoelekea mbele, Marekani hawezi akaendelea kutawala, muda wake umeisha. Kwa nyie mnaodhani kwamba Marekani ataendelea kuwa mbinguni milele, muda wake umeisha. Kuna China na Urusi, kuna Iran. Kwa hiyo haya mambo yote yanayotokea duniani ni Mungu yeye ndo anapanga. Unaona? Kwa hiyo tusome kitabu cha Danieli ya 4:17. Sababu tukiwa tunaongea maneno tu, kama kanisani unaenda unasali kuanzia saa 1 mpaka saa 8, wanaongea maneno tu, wanakulisha maneno tu yasiyokuwa na maana. Danieli 14:17 inakwambia hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika falme ya wanadamu. Sio hivyo tu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Kwa hiyo Mungu ndio anaamua watu gani watawale, sio demokrasia, sio kuwa na uongozi bora. Unaona, Mungu yeye hapa ninaongea kulingana na Biblia. Wasije mtu akasema kwamba nahubiri chama cha siasa. Naongea kulingana na Biblia inavyosema. Biblia inakwambia yeye Mungu ndio anaamua sasa hivi nani atawala, sio demokrasia. Mungu ndio anaamua nani atawale sasa hivi, nani atoke madarakani, nani atawale. Na Warumi 10:13 inasema hivyo kulingana na Biblia, sio maneno yangu hayo. Sababu mtu anaweza akasema kwamba huyu jamaa anahubiri siasa. Mimi naongea kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia, Biblia inasema kinacholikomboa taifa sio kuwa na siasa bora, sio kuwa na kiongozi shupavu. Hii ni kulingana na Biblia, sio chama cha siasa au katiba ya chama fulani. Kwa sababu sasa hivi Mungu kamweka mzungu atawale kila sehemu. Ndio maana kukitokea madini hapa Afrika wanakuja kuchukua, sababu wao ndio watawala. Hiyo ni simple, kitu kinachoeleweka.